Bwana, karibu sana tuzungumze soka. Leo niko na kocha Zuberi Mkalaboko hapa. Tunazungumza kuelekea vile ambavyo ligi tayari imerejea. Ligi kuu soka Tanzania bara, tukiona kwa upande wa Simba tayari wamekitwanga, bado Young Africans. Na kikubwa sana komenti yako ya msingi, sisi tuko tunazungumza hapa, tuko wawili, wewe ni watatu ambaye pia unaweza kuachia komenti yako. Interview hii inapewa udhamini mkubwa sana na Brand Hotel kutokea pale Kisasa Dodoma, ambapo wanakukaribisha sana Pasaka hii uweze kuenjoy wewe na familia yako pale bwana. Ukifika kuna accommodation nzuri kabisa, yaani kama unaingia pale mji wa Dodoma, basi sehemu sahihi ambayo utapata malazi ni pale Brand Hotel. Lakini pia wana chakula kizuri, African food pamoja na international food. Brand Hotel wanakukaribisha sana kwa wewe ambaye unahitaji kuenjoy na familia yako, ndugu jamaa na marafiki. Wana swimming pool kubwa, wana bar kubwa ambapo pia wana vinywaji vya aina mbalimbali, soft drink, hard drink, zile cocktail, wapenzi wa mocktail zinatengenezwa pale. Wale ambao wanahitaji kumbi kwa ajili ya mikutano, kumbi kwa ajili ya vikao, wanazo pale Brand Hotel. Tembelea Instagram page yao kupitia @brand_hotel. Kocha Zuberi Mkalaboko, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kocha bwana, nimekutafuta tuzungumze mambo kadhaa. Nimeona shauri la Simba kuhusu Damaro wakishtaki Young Africans kwamba uraia wa Damaro sio sahihi, na ikionekana kama kwa upande wao Yanga ina wachezaji 13 wa kigeni badala ya wachezaji 12 likitupiliwa mbali. Shirikisho la mpira miguu TFF limetoa taarifa hiyo. Wewe maoni yako katika hili ni yapi?
Damaro na Simba ni tunguli madhabahuni. Tunguli madhabahuni sio kitu cha kawaida. Kinaakisi utata, na sio utata tu, wakati mwingine unajiuliza kwa nini imekuwa hivi katika hali ya kawaida ya kustahili kwa hivi. Ni kweli kupitia wakili msomi Hosea Chemba wa Simba Sports Club walifungua shauri kwenye kamati ya hadhi ya wachezaji kwa madai dhidi ya huyu mchezaji wa Young Africans Damaro Mohamed Kamara kwamba hana sifa ya kuwa Mtanzania, hivyo Yanga wamemsajili kama mchezaji wa ziada, kwa maana wana wachezaji wa kigeni 13 kinyume na kanuni ambayo inawataja wachezaji 12. Kwa nini? Wakati wa sababu kwamba huyu mchezaji katika taarifa za FIFA bado anatambulika kama mchezaji wa Guinea, timu ya taifa ambalo ametokea Guinea, nafikiri unafahamu. Sasa kwa madai hayo, hivyo wanaona hapa Tanzania ni bado anasajiliwa kama mchezaji wa kigeni. Lakini ukiangalia hoja hizo zina mashiko kwa muktadha huo, haswa kwenye michuano ya FIFA. Lakini Damaro Simba Yanga hawamtumii kwenye michuano ya FIFA, wanamtumia kwenye michuano ya ndani, ambako ndani mamlaka zinao utaratibu wake wa kumtambua raia wa kigeni na raia mzawa. Sasa Damaro hapa ndani anatambulika kama Mtanzania baada ya kuthibitisha taarifa zake tangu watu wametilia shaka na mamlaka ya uhamiaji wakati ule, nafikiri kwa mwaka jana, kwamba Damaro ni Mtanzania na akakidhi vigezo vya kuwa raia wa Tanzania vile vya kisheria, bila kujalisha mazingira aliyopata uraia, kwa sababu mazingira yote kupata uraia inabidi uanguke kwenye mikono ya kisheria, kuwa anatambulika kama raia wa Tanzania. Kwa hivyo TFF katika kusajili na kutambua wachezaji nao kwa nyaraka wanamtambua kama Mtanzania kupitia mamlaka halali ya kutambua raia ni nani na nyaraka ambazo Damaro yuko nazo kwa maana ya uhamiaji. Sasa hofu ya Simba na madai ya Simba sio ya kupuuzwa, yana mashiko, lakini katika muktadha ambao tunaweza kusema wanataka habari za chumbani wakati wao wako barazani. Simba kwenye ishu ya Damaro wanataka habari za chumbani wakati wao wako barazani. Kwa nini? Kwa sababu hiyo kwamba wakati wao wanadai kwamba Damaro hana raia na hivyo ingekuwa Simba labda timu ya taifa fulani dhidi ya Tanzania kwenye mechi fulani, lakini kwa ligi ya ndani ambayo ni local jurisdiction ambako mamlaka ziko ndani, na ndivyo ambavyo umeona hata ile kamati imetupilia mbali madai hayo kwa kuona hayana mashiko, kwa sababu wao TFF kwa mamlaka za ndani wanayo. Sasa Simba nimesikia kwa maelezo na mwenyekiti wao Murtaza Mangungu ametaja wazi kwamba wao wanasubiri wapate nakala ya hukumu ili wakakate rufani mamlaka ya usuluhishi wa michezo CAS juu ya huyu mchezaji. Kwa nini? Kwa maana ndani huku hawaoni sawa. Nadhani ni haki ya kukata rufani, japo ushindi unazingatiwa kanuni na sheria na taratibu. Lakini mimi binafsi ukiniuliza swala la Damaro, naona Simba wako barazani, wanataka kuyajua mambo ya chumbani, kitu ambacho wanaweza kawa wako sawa. Wanaweza kweli wakawa na hoja, lakini haiendani na mahitaji ya sasa kwenye ligi. Damaro kwa mamlaka za ligi kuu Tanzania bara ana vigezo vya kuwa Mtanzania. Michuano ya kimataifa nadhani kama angeitwa basi mchakato wa kuweza kumtambua sasa kama raia, nafikiri TFF sasa kama angekuwa ameitwa timu ya taifa wangepeleka hizo nyaraka huko mbele. Lakini kwa namna ilivyo, mimi naona tunguli kwenye madhabahu.
Damaro Uhalali wake na kutokuwa halali ni kule kwenye timu ya taifa, sio kwenye ngazi ya vilabu.
Kwa namna anavyofahamu utaratibu na ilivyo, na ndio maana kamati imetupilia mbali. Kwa mawazo yangu haya, Damaro sio halali michuano ya FIFA. Sasa michuano ya FIFA maana yake ni World Cup qualifier ile ambayo watu wanashindana kwenda FIFA. Lakini hii ya ndani ingekuwa ya CAF, anaweza kutambulisha CAF kama yeye Mtanzania sio Mtanzania, ni TFF. Lakini CAF katambulika kama Mtanzania kwenye mamlaka kwa sababu TFF ndani ni TFF kwa kupitia nyaraka halali za nchi, na mamlaka ya ndani ya nchi imemtambua Damaro ambayo ni uhamiaji. Kwa hiyo ni kesi ambayo ukitazama kuna hoja ambazo sio hoja za Simba. Yaani Simba kwenye hii kesi wameleta hoja ambazo sio za kwao. Yaani umeamua wewe kumtetea baba mkwe kwenye ugomvi wake wakati wewe pale ni mkwe tu. Atafute mshenga wake ndio amsaidie. Kwa hivyo unaona namna ambavyo Simba wameliendea hili swala. Kwa hivyo ugumu mimi nauona kwa eneo hilo.
Kwa hiyo kwenda hatua nyingine, pengine wakishapokea hukumu yao hiyo, kwenda labda CAS huko inaweza labda pengine wakafanikiwa kutokana na hoja zao hizi.
Wanaweza kafanikiwa kupeleka shauri, sio kushinda shauri. Kwa sababu utaenda kubadilisha hoja gani? Ukitaja ligi ya ndani, TFF ataulizwa tutambulishe. Ataleta taarifa za migration kwa maana uhamiaji. Kwamba huyu ni raia wa hapa na passport hapa. Sasa nyewe mna hoja, mbona hii sio michuano ya FIFA ambayo ndio ingemtaka ame? Kwa hiyo unaona ni kama shauri la kupoteza muda Simba. Ni shauri la kujipotezea muda.
Kocha Zuberi Mkalaboko, Damaro ndo amekuwa topiki kubwa, lakini kuna wachezaji pia ambao walipewa uraia hapo. Unafikiri kwa nini Simba ameng'ang'ania kwa Damaro peke yake na sio pengine hata kwenda kwa upande wa Singida? Kuna mchezaji kama huyo pia.
Anadhani kwa sababu huyu anacheza Yanga na wao Yanga ndo ana ajenda naye. Sababu Simba wanautaka ubingwa katika mitindo yote, ndani ya uwanja na nje ya uwanja. Na mpira wetu unaujua umejaa watu ambao wanafanya siasa kwenye mpira. Sio siasa sahihi za mpira. Siasa sahihi za mpira ni usajili mzuri, tengeneza timu vizuri ukashindana na wenzako. Siasa kwenye mpira ndio kuleta sarakasi sasa. Huku Damaro, huku sijui hivi, yani mambo yale ya ujanja ujanja. Kwa hivyo ni kwa sababu tuna viongozi ambao hawajaziandaa timu kushindana. Kwa wanaleta vioja kwenye mpira. Hapa tunamnukuu Magoli mwenyewe. Haya ndio maigizo sasa ya hizi kesi za kina Damaro. Kwa nini? Kwa sababu watu hawawezi kushindana tena. Lakini pia ni kipimo cha ufahamu wa watu kuwa mdogo. Ufahamu wa watu kuwa mdogo. Huu sio mjadala ambao ungetakiwa kuchukua hata nusu saa. Anayemtambua raia wa Tanzania ni nani? Si ni migration. Na hizi mamlaka zingine zinafanya chini ya hizo sheria za bunge. Sasa mamlaka inayotambua raia inamtambua raia wa Tanzania. Wewe huku unasema sio. Lakini pia inaweza kufikirisha hata idara ya wanasheria wa Simba, watu wanaweza kuwafikirisha kwamba kuna nini, wamefikiria nini? Au huu ni kubishana? Maana sheria sio ubishi. Ni hoja za wazi ambazo zitasimama na kanuni na mambo yaende. Au wameamua kubishana. Mimi nadhani itatupiliwa mbali kasi kwa sababu Simba sio timu ya taifa.
Kocha Zuberi Mkalaboko, hebu toa neno kwenye hili. Tumeona interview ambayo alifanya na waandishi wa habari, afisa habari wa Simba kuhusu hiyo Damaro, akazungumzia kwamba hatuna muda naye mchezaji ambaye garasa, yani amesema Damaro yeye ni garasa. Hii labda kauli hii kwa mchezaji pengine inaweza kuwa na madhara.
Ahmed Ally hana heshima kwa wachezaji. Na nadhani ni msikivu Ahmed, na tujaribu kumkumbusha yeye ni kiongozi mkubwa kwenye taasisi. Nafikiri kuna wakati walikuwa wanamtumia mpaka risiti za chama. Umeelewa vizuri? Wasiongee maneno ambayo baadaye yanaharibu. Hawa ni wachezaji, hizi ni taasisi zao. Wanafanya kazi. Kumuita mtu galasa inakuwa hivi katika mazingira fulani sio lugha nzuri kwa wachezaji. Ni kama kipindi kile anamuita Chama mzee, mstaafu. Leo sasa sio anamzungumzia. Unajua hawezi hata kumzungumzia Chama mara mbili. Kwa hiyo wasiwe na lugha hawa wasemaji za kukaraisha wachezaji. Mimi sio muumini wa wasemaji kuwa na mikwaruzano na wachezaji. Hata kinachoendelea kwa Ali dhidi ya Kibabage hakina afya. Hawa ni watumishi, wanatafuta riziki, kazi yao kucheza mpira. Anapopata riziki kule usimgeuze adui. Yeye kama atafurahia timu aliyokuwepo ni wake kuwashawishi na kutengeneza shauku. Sasa kutengeneza migogoro, msemaji unasemana na mchezaji nini, inakuwa kama kupasha umbea. Sasa sishangai pia hili analolifanya huyu nani huyu Ahmed Ally. Lakini nadhani kiungwana na waungwana tuwe tunawaambia hawa ndugu zetu, jamani, nyinyi mna kazi kubwa sana ya kuvisemea hivi vilabu. Hivi vilabu hivi Haviandikishi wanachama. Hivi vilabu hivi vimepungua mashabiki viwanjani. Kwa nini hamuoni? Hivi vilabu hivi usemaji wenu huu wa kudili na mambo madogo madogo baada ya kurudi kudili na masuala ndio anapunguza watu uwanjani. Wachezaji watu wanaenda uwanjani kwa hamasa zao tu, wamezoea hivi vilabu. Nyinyi mkiulizwa mmeongeza kitu gani kipya? Mnafanya kitu gani kipya ambacho tutasema huyu ana kitu hiki? Maana wasemaji wetu wamejaa kebei, sio hamasa za kiushindani. Wamejaa kebei. Sababu hii kauli ya Ahmed Ali ni kebei. Ali Kamwe kebei. Kwa wamejaa kebei tena, sio hamasa za kiushindani. Sasa wasipoambiwa wao sio malaika wale. Na msiwashangilie na kebei. Kibabage anakebeiwa. Damaro anakebeiwa. Kesho Damaro anachezea Simba mnasema si ndio yale ya chama? Na pia hawana aibu. Anakukebei leo, kesho anakuwa mchezaji mzuri kwenye timu yake. Sasa hii ni kitu cha kwamba wasemaji wa hizi timu Ahmed Ali na Ali Kamwe wapunguze kebei kwa wachezaji. Hawa wachezaji hawana watu wa kuwasemea tu. Na pia ni kukosa ile professional, kwa sababu hizi ni taasisi, hizi ni kazi. Kwa hiyo ukitoka wewe unapofanya kazi ukienda kwa watu kukebei. Watoke wale kesho tuwakebei, sio? Ndio maana hata wakati mwingine watu walikuwa tunajaribu kusema hata kwa Manara, asiwaone vijana, awapunguzie kebei vijana. Yeye ana nafasi yake, tunamheshimu, amefanya makubwa, hakuna anayesahau. Legacy ya mtu haipotei kwa chuki wala nini, lakini waache kebei. Hizi kebei hizi ndio zinafanya wasiwe na athari. Hizi timu zimepunguza mashabiki viwanjani, kwani hamjui? Uwezo wa wasemaji kutengeneza mentally, kuweka kitu kinaitwa toxic habit, kuambukiza mashabiki mambo ya msingi hawafanyi. Wao wanachotengeneza ni chuki ndogo ndogo. Huu kusemea Simba na Yanga sio kutengeneza chuki. Kusemea Simba na Yanga hizi maana yake tengenezeni hamasa, hamasisheni watu waende viwanjani, tuwafuatilie kwa matukio. Kila ukitokea kebei. Na ni kwa sababu mataasisi yenyewe nayo yamejichokea. Viongozi wenyewe kwanza waongo waongo wote hizi timu. Waongo waongo. Kwa hiyo wanapenda kufanyiwa maigizo. Kwa kazi yao ni kukebei kebei.
Kocha Zuberi Mkalaboko, mpira wetu unataka hizo vitu, maana hiyo sio kwa Simba na Yanga. Sasa tumeona kila msemaji akija staili yake inakuwa ni hiyo hiyo, kuzungumza vitu wengine ambavyo wanaviita comedy, mipasho, yani kuna vitu kama hivyo. Nani hasa ambaye anaweza kubadilisha hii game? Yani imeshakuwa ni kama fashion. Sio Simba na Yanga, anatokea hata msemaji wa timu nyingine anakuwa hivyo hivyo, yani anatembea kwenye formation hiyo hiyo.
Hawana ubunifu. Watu wanataka balagha, maneno mazuri, hamasa yanayoishi kwenye vichwa vya watu, burudani, ushawishi, mvuto. Lakini ubunifu si hakuna. Lazima muishi na kebei ili utrendi. Useme fulani garasa, kwa mashabiki wanaimba garasa, mkikutana mnakula tano uwanjani. Na hata hii imetoka kwa wasemaji kuja kwa wachambuzi. Wewe hujasikia mtu anasema Pacome anacheza kwa kutumia nguvu. Kuna mchezaji hachezi kwa kutumia nguvu. Nimeshangaa mimi. Football ina mambo manne. Sasa nguvu kwenye eneo gani? Fulani anacheza kwa kutumia nguvu, huyu anatumia akili. Ni mtu asiyejua mpira, kwa sababu kwenye mpira kuna mambo manne tu basically. Sasa ndio nasema wakati mwingine wachambuzi wawe makocha kama sisi. Eti Pacome anacheza kwa kutumia, wewe sio kocha unayeongea maneno haya. Kwenye football kuna mambo manne tu. Nguvu ni physics. Akili mentality. Tactics ndio mbinu. Technique ufundi. Sasa kati yake ukikitoa kimoja, si sio mchezaji uliyekamilika. Kwa hiyo utakuwa una nguvu, akili, ufundi sambamba na matumizi mazuri ya mbinu. Sasa mtu anasema fulani anatumia nguvu na watu wanasupport, inaenda mjini. Maana sio mtu wa mpira. Pacome anatumia nguvu, ndio kwenye football kunatakiwa nguvu, ndio maana kuna physical trainer. Unaelewa mambo haya? Sasa nani atayasema? Ndio, lakini wasemaji wangekuwa ni macoach, wana maneno mazuri. Ambaye mtu anasema Pacome anatumia nguvu ni bumbumbu, sio mtu wa mpira, ana Google. Huwezi kucheza mpira bila nguvu. Ndio maana kunaanza roadings, mnaanza kwenye pre-season roadings, mnaenda mesesako mpaka makosako juu huko. By percentage watu wanafanya mazoezi. Utakuwa ukimbie miles kadhaa. Sasa bila nguvu utafika huko. Sasa mtu anakaa kabisa kwenye maiki kipindi cha masaa 3 mpaka 6 anazungumza fulani anacheza kwa nguvu na watu wanaona kama kachambua. Kachambua nini sasa? Kwa hiyo nchi nayo hii inataka reshuffle kwa wachambuzi. Kama tunapambania bei ya mafuta na wachambuzi nao hivyo wana changamoto zao.
Bana, hivyo ndivyo ambavyo tumemaliza na tumezungumza mengi sana na kocha Zuberi Mkalaboko. Umesikia mengi sana ambayo ameyasema hapo. Pointi ya msingi, tuachie comment yako hapo chini na usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, tembelea pia page zetu za mitandao ya kijamii. Bana, Brand Hotel wanakukaribisha sana Pasaka hii pale Kisasa Dodoma. Ukifika Dodoma bwana, sehemu ni moja tu ambayo utapata utulivu, utapata kurelax, basi ni Brand Hotel ambapo wana location nzuri. Ukienda pale utapata chakula kizuri, wana restaurant kubwa kabisa, vyakula vya aina vyote vya kimataifa na vyakula vya Kiafrika. Brand Hotel wanakukaribisha sana kwa wale ambao wanahitaji kumbi kwa ajili ya mikutano, kumbi kwa ajili ya vikao, wanazo pale. Brand Hotel wanakukaribisha sana leo hii uweze kuenjoy. Wanaandaa pool party bwana sikukuu hii. Kwa hiyo fika Brand Hotel uweze kujionea ufahari wa Dodoma. Tembelea Instagram page yao @brand_hotel. Mimi ni moja kati ya watu ambao nimefika pale na nikaweza kuenjoy. Nilikaa pale wiki nzima na niliweza kurefresh na niliiona Dodoma ya tofauti kupitia Brand Hotel.
Ni kweli hoteli nyingi umeshafika na umeshapata huduma zao, lakini nikuulize, je, umeshawahi kufurahia na kuenjoy kwa kupata huduma nzuri na bora zaidi kutoka Brand Hotel? Usijali wala hujachelewa. Brand Hotel ndio mabingwa kutoa huduma bora zaidi. Ni hoteli ya kifahari inayopatikana mkoa wa Dodoma yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ufikapo Brand Hotel utapata huduma bora ya malazi, vyakula vizuri vya Kiafrika na vya kimataifa, vinywaji vya aina zote, free breakfast, free wifi, free swimming pool, vyumba vya kisasa vyenye huduma tofauti tofauti vitakavyofanya siku yako iwe nzuri na ya kipekee. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na shughuli mbalimbali, gadeni nzuri ya kuvutia kwa ajili ya kupumzika na kupiga picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Tunapatikana kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.